Na nimeona kwamba barabara inajengwa kwa kiwango kizuri, na niwahakikishie kwamba mambo yetu sisi kama serikali tutarekebisha kwa sababu fedha tunazo. Mimi mwenyewe nalibeba hili, nitaongea na waziri wa ujenzi, nitaongea na waziri wa fedha kutoa kipaumbele kwenye barabara hii ya kimkakati inayounganisha nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Tanzania na jirani zetu wa Kenya kupitia mpaka wa Mombasa. Kwa sababu uwekezaji ule wa bandari aliyofanya Mheshimiwa Rais wa shilingi bilioni 429 unaoanishwa na barabara hii. Kwa sababu kama bandari inaisha mwezi wa 4 huu, barabara hii isipokwisha kwa wakati, bado lile azma ya Mheshimiwa Rais kupunguza gharama za uendeshaji kutumia bandari ya Tanga utakuwa bado hatujautimia. Ndio maana tunataka barabara hii ikamilike kwa wakati ili gharama za uendeshaji, gharama ya kutumia bandari ya Tanga iwe ndogo zaidi, ili tupunguze msongamano watu kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo tuhakikishie kwamba tutalifanya kwa kadri ya uwezo wetu ili barabara hii ikamilike kwa wakati.
Mchanganuo wa kazi zilizofanyika hadi tarehe 31 Januari 2023 ni kama ifuatavyo. Ujenzi wa kambi ya mkandarasi umekamilika 100%. Ujenzi wa kambi ya mhandisi mshauri umekamilika 100%. Ujenzi wa mitambo ya kuchanganya zege concrete batching plant umekamilika kwa 100%. Usimikaji wa mitambo ya kusaga kokoto crusher plant eneo la Amboni umekamilika 100%. Usimikaji wa mtambo wa kuchanganya kokoto na base course umekamilika 100%. Usimikaji wa mtambo wa kuchanganya lami umekamilika 100%. Mkandarasi kufikia tarehe 31 Januari, malipo yaliyoombwa na mkandarasi na kuhakikiwa na mkandarasi mshauri bilioni 37.966. Kati ya hayo jumla ya shilingi bilioni 25.126 sawa na asilimia 37 ya gharama ya mradi imelipwa, ambayo ilijumuisha malipo yani advance payment ya shilingi bilioni 9.59 ambayo ni asilimia 15 ya gharama ya mradi. Bilioni 15.921 ya malipo ya kazi yani hati ya kwanza, ya pili, ya tatu na mpaka ya nane